Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa dhahaba hammina wa ghammina. Allahumma arzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahar waj'alhu hujjatan lana la alayna ya rabbal alamin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Tunaendelea inshallah baada ya kusita kwa siku kadha, leo tunaendelea, lakini kidogo tupitie pitie aya za nyuma ili tuendelee. Natumai tulifika mpaka kwenye aya 12 na 13, lakini tutaanza kutokana na aya 9 inshallah, alafu tutaendelea pale tulipofika inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Wa anna, hatuelezei tena anna na inna, qiraa mbili. Anna ya kwamba inanukuliwa maneno kutoka kwa Mola mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, wa inna ni msisitizo na kutia nguvu katika kauli za majini, na hakika sisi shani yetu jambo letu, wa anna kunna, tulikuwa, naq'udu minha maq'ida lisam, tulikuwa tunafanya nini tukikaa humo? Maqaid, walikuwa na maqaid zao special, sehemu za kukaa, sehemu ambazo nini za kutega masikio, maudhi istiraq as-sam' kama aya nyingine ilivyokuja, sehemu ambazo nini wanaweza kufika wakaiba usikilizaji, istiraq as-sam' nini, wakatega sikio kwa kusikia kwa siri, wakichukua yale yanayozungumzwa na malaika wanapopeana habari. Lakini sasa hakuna mchezo huo. Sasa swala limekuja jana, je, malaika lugha wanayozungumza au majini walikuwa wanajua? Inshallah inaweza kuwa wanajua, kwa sababu walikuwa nini wanakwenda kutafuta na wakiteremsha habari. Bila shaka yapo mawasiliano, mafahamiano ya ambayo walikuwa wakisikia na walikuwa wakiishi pamoja. Lakini baada nini? Baada ya Adam kula tunda alokatazwa, akaambiwa shukeni, ondokeni katika pepo nyinyi pamoja na majini na Iblisi. Kwa hivyo yani kwamba walikuwa walipoambiwa njoni msujudieni Adam, malaika walisujudu, ila Iblisi aba wastakbar, amekataa, akajivuna, akaringa, akatakabar. Kwa hivyo naam, wakisikia, wakifahamu na wakileta, wakinukulu yale wanayosikia, wakichanganya na uongo mtupu, wakigombanisha watu. Hivyo ndivyo wanavyotaka Ibilisi. Na watu walikuwa wanasema wanakaa maqaida lisami, na maqaida vikao sasa, sio kwamba nini kupita njia, vikao kwa kusudia muda. Na tumeelezea jana tofauti ya alqu'ud waljulus. Yaqudu kwamba mtu amesimama yuko katika harakati, la tulia. Amelala, la al-ittija wanaum, unainuka tajlis. Kwa hivyo julusi ile kukaa kutokana na haia nini ya kuwa umelala, na alqu'ud kukaa kutokana na kuwa umesimama. Anna kunna naqudu minha maqaida lisam faman fa basi man yastami alana, yule ambaye atakayetaka kusikiliza. Yastami tumesema yasmau anasikia tu hivi, lakini yastami anasikiliza, bimaana kwa kusudia, kuchukua juhudi na tabu na akili yako na wakati wako na nini, kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kitendo hicho kusikiliza. Kwa hivyo inakuwa yastami. Taa siku zote hapo inakuwa taa Yaftail, yastami, yaftail ni taa ya kuongeza ugumu katika kile kitendo kile cha kuongeza nini jambo zaidi, kwamba kujitahidi na kuchukua kutumia nguvu zako na wakati wako na nini yako na akili yako kwa ajili ya kile kitu. Siku zote taa ya ina tofauti kuliko bila kwa taa katika kitendo. Yasmau, anasikia tu, kapita kasikia basi, lakini yastami kae, hebu sikize wanazungumza nini hapa, na kushughulikia sasa, kuchukua juhudi katika hichi kitendo. Faman yastami alana yajid lahu shihaban rasada, ataona kimondo kinamsubiri, kinamtunga yeye. Kimondo hichi rasada kinamvizia yeye. Rasad bimaana nini? Kwamba kuishughulikia rasada, na kwa ajili ya kupata maalumati. Sisi tunatumia neno hilo kama tulivyosema katika siku hizi meteorological stations hizi za kupima hali ya hewa kila aina, wanaita irsad aljawi, irsad, wanachunguza kwa mna uchunguzi ndani yake kila kitu katika vitu vya hewa, wanakuta mvua, upepo, hali ya temperature na kila kitu, pressure, haya yote yanachekiwa. Kwa hivyo hapa rasada inamvizia, inamtunga, imemwekea radaa, imemwekea chunga. Kwa hivyo shab rasada ataona kwamba kimondo na shihab na jamu yake shuhub hapo pametumika ni kile kinachotoka kutokana na nyota, cheche na moto. Wakati tunaziona usiku zinaanguka hizo, pengine wallahu alam, tabani zinatoka kwenye nyota au nyota iliyokwisha kufa, imekwisha muda wake. Kila kitu kina mwanzo wake na mwanzo wake kuumbwa kwake na kumalizika kwake, kuteketea kwake na kuangamia. Ikiwa binadamu, ikiwa kiumbe chochote kile, hakuna kilichobakia. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbik, kila kilichokuwa juu yake, ikiwa ardhi, ikiwa mbingu, fanun, itamalizika. Wa yabqa wajhu rabbika, tabakia adhamatullah, uso wa Mwenyezi Mungu. Nini kusudio lake? Ikiwa adhamatullah, ikiwa wajhu hiyo ache hivyo kama alivyosema Mwenyezi Mungu, adhamatullah tabaki, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali, dhul jalal wal ikram. Kwa hivyo kullu shay'in halikun illa wajha, nikuja tena wa yabqa wajhu rabbika, kullu shay'in halikun. Limetumika neno halaka yahliku halik, kila kitu kitahilikika, kitateketea, kitaangamia, illa kullu shay'in halikun wajha, na ile maana kullu man alaiha fan. Kwa hivyo kila asiyekuwa Allah kina mwanzo wake na mwisho wake, kila kisichokuwa kitu chenye ni Allah, dhati ya Allah, basi ina mwanzo na ina mwisho wake. Ili nini? Abaki yeye ndio pekee, laysa lahu al-awwal wala al-akhir, huwa al-awwal wal-dhahir wal-akhir, huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin. Asifu. Kwa hivyo hapa zile nyota, walaqad zayyana samaa dunya bimasabiha ja'alnaha rujuman lishayatin. Walaqad zayyana samaa dunya, tumeipamba mbingu ya dunia bimasabih, mataa unaona chungu zima. Taa zote hizi ni nyota unazoziona, na nyota kubwa kabisa ni nyota iliyokuwa karibu na yetu sisi, nayo ni jua. Kwa hiyo misbaha iliyokuwa karibu, sio kwa ukubwa, kwa ukaribu tu, maana hizo kwa mbali kweli. Tunasema sio 4.3 light years ndo nyota iliyokuwa karibu na sisi. Kefu nyinginezo tumeshazungumzia kabla siku za nyuma. Kwa hivyo kwa sababu ya ukaribu wake tunaiona kubwa, lakini si chochote mbele ya nyota chungu zima hizo kwa ukubwa wake, na zote ni familia moja. Hadha khalqullah, haya ndio maumbile ya Allah katuumbia. Unataka kujua hizo nyota hizo, tazameni jua lenu liko karibu hilo, Liko karibu gani hapo? Kilomita milioni ngapi? 150. Subhanallah, milioni 50, 150, 150, ndio likisogezwa kilomita 1000 tu mtateketea nyote hapo, na likae hapo. Likisogea mbali kidogo kilomita 1000 tu mtayuka hapo kwa barafu. Hali ya hewa special, sio binadamu. Kisa cha jua mnajua nyinyi kwamba kama atakayekaa katika maji baridi kweli kweli kucha, basi atakuwa sijui kitu gani. Simesikia kisa hichi? Akaambia mkewe, lete moto koka pale karibu. Akaweka koka ile apate upepo joto joto. Baadaye kufika asubuhi, ambia mweka moto bwana, tukupi chote. Ala, kalika watu chungu zima. Kakoka moto pale nawaka sufuria kaka kule. Vipi bwana, mbona chakula sasa hivi chakula kitaiva? Chakula moto uko wapi na sufuria iko wapi? Akaambia ndio, lakini sasa ule moto ulikuwa mbali, kitanisaidia nini? Kitaniivisha mimi, nilikuwa kwenye maji napigwa na baridi. Kwa hivyo subhanallah, visa vingi vinakuja hivi, kama yule alikuwa kachukua ya nilikuwa imekaa karibu na hoteli yako, natolea mkate wangu, ile harufu ya mishikaki ilipokuwa ikitoka. Ala, kienda kumshtaki bwana. Najua akaambia ngoja mimi nitakutoa dismiss case. Akaambia nini, dai dirham 7. Haya, akaambia njoo chukua, kazidondosha tang tang tang. Hata kuchukua dawa, wewe chukua mlio tu. Kwa nini sikachukua harufu tu? Na wewe chukua mlio tu. Sasa kwa mbali na nini? Sasa visa vyote hivi nakusudia hapa. Kisa hichi kwamba tunasema haya maneno ni kwamba hizi nyota hizi ikiwa zinatoka zinamtunga nini, zinamtunga na, ni nyota. Tutizame jua kama moja katika hizi nyota na hizi nyota umbali wake kama zitasogea hatari. Hivi vitu ambavyo aliviumba Mwenyezi Mungu anatuonesha adhamatullah, utukufu wake, kwamba ili jua tukisogeza kidogo tutaleta athari kubwa ya ulimwengu kutokuwepo na uhai tena, na likisogezwa karibu au likisogezwa mbali libaki hapo hapo. Na hii ndio uwezo wa Mwenyezi Mungu, qayyumiyatullah, huwa alqayyum, kwamba anakiongoza kila kitu kwa vile ilmu kubwa na uwezo mkubwa na hikma kubwa. Tazameni mimi mngelibadilisha tu kidogo itakuwa hali gani? La, nakuachieni kwa rehema zangu, rahmati, nimekujalieni usiku na mchana, ikiendelea sarmadan ila yaumi alqiyama, ikiwa jua tunale sipata teketea kila kitu, unakuja usiku wa kupoza ardhi, na likiendelea usiku mtupu bila jua, simtateketea kwa baridi, mtakaukiana. Kila kitu kinafanya kwa hikma, pahala pake, mwendo wake, mzunguko wake, wa jua na mwezi na ardhi kila kitu. Na hivi ndivyo katika ulimwengu wa juu huko penye nyota mbalimbali huko hali ni familia mbalimbali. Hadha khalqullah, ameumba kila kitu muwahhad, kwamba jua letu na solar system zake, basi hii moja ni familia na familia na familia. Hadha khalqullah, lianna Allah huwa al-ahad. Tukirudi katika hadithi kwamba kajalia kwamba Qurani ilindwe na ilindwe na nini, na kule kusikilizwa na Iblis na shetani na majini. Majini tumesema ni family kubwa, family jini. Katika jini ndani yake wanatoka maifiriti, wanatoka maibilisi, wametoka mutamaridin hawa marada min shaitan, wanatoka mashaitani hawa wote hawa min wamo kwa Waislamu na sio kwa Waislamu. Kwa hivyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala amelinda Qur'ani ili isije kaguswa, ishuke vile vile, na kama alivyosema inna nahnu nazzalna al-Qur'an, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, tutahifadhi kutoka kushuka mwanzo, tutahifadhi isiguswe ikachukuliwa neno likatangulia mbele kabla Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajafunzwa na Jibril na kueleza watu. Hiyo naona bana, haya ndio kwambieni. Nimekusomeni aya 4 5 hizi. Sasa hivi naona kazi ya Muhammad. Hawajapewa fursa kuzichukua wala kusikiliza wala kunini kuja ku confuse watu katika nini. Ipatikane kwa hifadhi. Kasari nyuma hapo kasari yako. Ipatie Kulini kuhifadhiwa na kuto kuguswa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anataka maneno yake yahifadhike. Kwa hivyo usione ajabu kwamba mbingu zote zimekaa zinalindwa, ulinzi wa hali ya juu kabisa, harasan shadidan, na silaha zao washuhuba zetu zote kwa kali zaidi zenye kutoa moto, au sio? Silaha gani kwa kali zaidi? Kama haijatoa moto si silaha. Na hii ndio duniani atuoneshe ni nini? Atuoneshe afaraitum an-nara allati turun antum anshatum shajarata am nahnu munshiun. Huu moto mnatumia mkapikapika mkafanya kila kitu, lengo kwamba tizama, tia kidole kidogo, nataka niunguze. Sasa mbona huogopi moto huo mkubwa? Iwe nini? Nahnu ja'alnaha dhikra tadhkiratan, iwe ni tadhkira, kumbusho. Fasabbih bismi rabbika alazim, fasabbih bismi rabbika alazim. Tumejalia ni kama kumbusho. Kwa hivyo hapa tukitizama kwamba huu ulinzi ulikuwa lazima kulinda Qur'an. Sisi nasema imekuwaje, sijui nini, kwa ni kweli, maana hatuoni majini, hatuoni kitu gani. La, ikiwa utaona kila kitu sawa, unataka uwe na uwezo sasa na uwezo wa Mwenyezi Mungu mingi mwe msajue, ili Mwenyezi Mungu akupasheni habari, mpasheni, muoneshe, mjue nafsi zenu udhaifu wenu nyi binadamu, wala si chochote wala si chochote. Ulimwengu unaoishi nao karibu, majini wako karibu yenu hamuoni. Vipi kitu hatukioni? Hata mimi seeing is believing, wanasema kuona ndo kuamini. La, wallahi sio kila kitu seeing is believing. Katika baadhi ya mambo yeye mpaka nione mwenyewe ndo nijue kweli, nikitizame mwenyewe ndio nikinunue. And haya katika mambo haya, lakini seeing is believing. Gusa waya basi, washa kule, alafu gusa waya, gusa wazi, hauna insulation, haujatoa tape. Gusa, mwambie si seeing is believing. Moto gani uko hapa? Ule moto. Gusa wewe kama unataka. La. Sasa ikiwa kitu ambacho kitengeneza wewe binadamu unajua kwamba kipo, kama akili yako unasema mimi na akili, ukaumbwa mjinga mpumbavu mwandazimu, utakataa, utapigana. Sasa kwa nini? Hena akili ziko wapi? Ina uzito gani? Rangi gani? Zimekaa shepu gani? Au sio bwana? Lakini akili. Kwa hivyo hivi vitu hivi na vingine, athari ya vitu unavijua. Natoa mfano siku zote, basi hilo linaondoka kubwa, basi unaliona mbele yako, barabara imenyoka, unaiona ile inakwenda, imefika mita 100, 150, ile kule unaona mwisho inakuja kama nini? Kama kitu kiduchu, kama kibiriti tu, au sio? Ikizidi kidogo inakuwa kama nini? Kama kidoto. Tai baadaye kidogo sioni tena kwenye macho. Utasema haipo basi kule mbele. Ipo kwa sababu dalili kwamba lilikuwa sasa hivi kama kibiriti na kama kidoto sasa hivi, kwa hivyo kwa mbele tu kidogo. Ala. Tayeb, kapande wewe nenda nyumba ghorofa 4 juu 5, ile sana iona kule kwa mbali. Ataiona zaidi kwa sio? Imekwenda mpaka mbona naona kama kidoto sasa. Nenda ghorofa 10 sasa. Utaiona ile. Ala, tayeb, ukifika mpaka huko juu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye mwenye kila kitu. Subhanallah. Kwa hivyo hii ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu anatuonesha ili tujue utukufu wake na tumwamini kuwepo kwake. Na kwa yeye peke yake. Haya maneno muhimu jamani, tunazungumzia kuhusu aqida, kuhusu kuamini kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Hili muhimu sana. Huwa Allahu al-ahad al-wahid al-ahad as-samad. Naam, tunaendelea aya nini? Faman yastami al-ana yajid lahu shihaban rasada, mtunga yeye. Namba aya 10, wa anna, na hakika sisi, la nadri, hatujui. Wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Wa anna, tunasema inna na anna, hatuelezei tena, ya kwamba kutilia mkazo ya kwamba Mwenyezi Mungu anatunukulia wa anna, kwamba majini wamesema, au wa inna, na kwa hakika wenyewe wanasema kwa kasra na fatha. Wa anna la nadri, hatujui. Hal asharrun, je, hal, je, shari Tutaielezea hii, tukumbushe tuliposoma hii qasituna, pia itakuja hii alif hamza ina maana gani? Kuna hamza lilizala wa hamza litadia, na hamza hapa inakuja sual ka sual bimaana hal. Wacha tuikamate hii hapa, baadaye tutaelezea tena inshallah. A sharrun, hal shar urida, iliyotakikana, iliyokusudiwa. Yuridu anataka, urida ilitakikana. Sawa. Nani aliyetenda hajatajwa. Si muhimu kujua mtendaji, ukiwa unamjua au humjui, lakini kitendo chenyewe ndo muhimu. Kwani ardhi ilitakikana iwe na nini? Shari ndani yake katika ardhi. Asharun urida, ilitakikana shari iwafikie bi au li biman fil ardhi, kwa wale wanaokuwa katika ardhi. Walikuwa ardhini walitakiwa iwafikie shari. Bila shaka ukitaka kujua alfa'il, alfa'il huwa Allah. Lakini kitendo kwamba Mwenyezi Mungu amewatakia shari wale, kama kwamba unamtia doa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamtia doa. Na hichi kisa hichi kama tulivyoelezea katika Sura Kahfi pia na sehemu nyinginezo, kwamba jambo ambalo lina kama kwamba linaonyesha kuna si jambo jema ndani yake, basi haiji kwa mfumo kwamba Allah anatenda vile, ila inapokusudiwa kwamba intiqam, kulipiza kisasi katika ghadhabu za Mwenyezi Mungu kwa makosa yalikuwa makubwa yaliyofanywa na kiumbe hapo inakuja mfumo wa maalum, mabni maalum, active voice. Lakini passive voice urida, mabniyu lilmajhul, ilitakikana. Kisa Sura Kahf, faama safinatu fakanat limasakin yamaluna fi bahr. Nini kasema Al-Khidr? Faaradtu an aibaha, nikataka mimi kuitia ila, kuitia ubovu, nikatoboa ili maji yaingie. Mfalme anachukua kila chombo cha watu, chombo kibaya kiwache kipi ndio Faaradtu aiba wakana waraahum malikun yakhudhu kulla safinatin ghasba, anachukua kwa nguvu. Huko mbele kunako kwenda Al-Khidr anajua, kafika kule, huyo unamtobolea chombo chake, wametupakia, wametupea bure tena wametusaidia, alafu bado unamtobolea. Nakwambia sio, usiniulize kitu. La pili, ama alghulamu fakana abawahu mu'minin fakhashina, tukaogopa an yurhiqahuma. Taban fakhashina, mimi nimetumwa nafanya na Mwenyezi Mungu, lakini hasa Mwenyezi Mungu aliogopa. Tayeb, kwa nini fakhashina? Fakhashitu la fakhashina, kwa sababu Allah baada ya kumuua huyu mtoto atamletea mtoto kwa mwingi wa rehma juu wazee wake. Fakhashina au sio? An yurhiqahuma tughyana wa kufra faarada rabbuka an yubdilahuma. Hapo tukaja faarada rabbuka nini alichotaka Allah, imekuja mabniyu lil ma'lum, yani active voice. Akataka Mola wao abadilishie mtoto anakuwa wa karibu zaidi wa rehma na nini juu wazee wao. Sawa. Sasa inapokuja ukuta je, wa amma aljidaru fakana lilghulamaini yatimaini fi madina faarada rabbuka, moja kwa moja nenda kajenge penye ukuta. Watu waovu hawataki hata kuwalisha chakula, hawataki kuwapa chochote watu, ndio kaujenge ukuta. Watu tumeomba chakula amekataa kutupa, unawajengea bado. Unataka kujua? Khalas, sasa hapa tunafarikiana sasa, nenda zako, lakini nitakwambia siri ya mambo matatu. Faama wa aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina, ulikuwa na vijana wawili mayatima katika mji huu. Faarada rabbuka, jambo la kheri inakuja. Kwa hivyo faarada rabbuka an yablugha ashuddahuma, wafikie ujanani, yani wenye nguvu wayastakhrija kanzahuma, ili nini? Watoe kanzi yao, hazina zao zilizokuwa chini. Maana watu chakula hawajatulisha, waone mali ya urithi wale za watoto wadogo wale, si watachukua yote, wataiba. Kwa hivyo mara nyingi utaona jambo ambalo, na aya hii inatuonesha zote mbili nini, kwamba nini, wa anna la nadri, kwamba sisi hatujui asharrun urida, litakiwa na sharti shari uria fil ardi am arada rabbihi am arada bihim rabbuhum Ala, ikiwa kabla hujaimaliza aya arada bihim rabbuhum, Mwenyezi Mungu aliyotakia itakuwa baya au bovu au jema. Mfumo urida hapa arada, bila shaka itakuwa ni jambo la kheri. Ama arada bihim rabbuhum rashada, uongofu. Kuna kheri ndani yake, kuna uongofu, kuna kila kitu, maana rushd. Sasa hapa ingekuwa sharun au khair, kuna khair, kuna salah, kuna nini, mambo mengi ambayo nini yanaendana pamoja na nini, rushd, uongofu wote kwa jumla. Shari jambo moja kuwafikia. Kwa hivyo haitokuwa maana iliyokamilika ukileta ama arada bihim rabbuhum khaira, ije rashada ili kupe maana kubwa zaidi kuliko hiyo. Wallahu alam. Taban, wa anna la nadri asharun urida biman fil ard am arada bihim rabbuhum. Kwa nini isije kwa am urida, am urida bihim rushda, au sio? Haijaje la am arada bihim rabbuhum. Jambo lolote la rushdi linatoka kwa Mwenyezi Mungu, hidaya na uongofu wote unatoka kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Naam, na ndio kwa maana akatushushia Qur'ani tupate nini, itubainishie mambo njia zote mbili, an-najdain, njia ya kheri na njia ya shari, alafu unaifuata uipendayo mwenyewe, kakupa jukumu mwenyewe. Tayib. Wa anna la nadri asharun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada wa anna minna as-salihuna wa minna duna dhalik kunna taraiqa qidada. Anasema na kwamba wa anna zinaendelea 11 zote hizi, wa anna ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba malaika wamesema kwamba wao minna miongoni mwetu as-salihuna, wa minna miongoni mwetu duna dhalika miongoni yetu ni kinyume na hivyo. Tazama uslubu ya majini namna gani walivyopokea dawa, namna gani walivyopokea dawa, kwamba ile kuisikiza Qur'ani kwamba ina uongofu ndani yake, na tukaamini wengi, na ili wasiletee uovu wenzao wasioamini, akasema wa inna nahnu, hajasema nahnu salihuna, wasiamini na miongoni mwetu, ili nini? Kufunika kile wale waliokuwa. Subhanallah, talatuf biman lam yuslim, talatuf bilmushrikina minhum walkafara minhum. Subhanallah, mwenyewe Mwenyezi Mungu atahukumia. Lakini miongoni mwetu sisi tuko minna, miongoni mwetu salihun wa minna, kuliko kusema nahnu wa ulaika ni lilkafara kufar mushrikin. Minna salihun, hata ile kufuru na ushirikina ina kubwa zito, duna dhalika, kinyume na sisi. Lutf, uslubu ya da'wa kwamba asa wenda kafika siku akaslimu nao. Ndio kama alivyosema hii Surat Jinn ni hali ya juu kabisa katika da'wa, katika jini watufundisha namna gani da'wa. Surat Nuh iliyopita sura nzuri kabisa katika da'wa kwa binadamu, na ndio zimekuja pamoja karibu karibu. Ni tanasub baina kwamba hii da'wa kwa binadamu na hii da'wa kwa majini, halafu linganisha, chukua huku na huku, tizame lugha gani iliyotumika kwa majini, lugha gani iliyotumika kwa nini kwa binadamu. Haya, wa minna duna dhalika wa minna salihuna minna duna dhalika kunna taraiqa qidada. Hii mbingu yote imetajwa kwa taraika, kaumba mbingu taraika, na lugha ya waliozoea majini kutumia taraika, wangesema milal adiyan, sio au njia mbalimbali, kasa taraika, njia mbalimbali, huyu alioslimu, huyu kafir, huyu mushrik, huyu agnostic, huyu atheist, aamini, huyu ana wasiwasi, huyu mushrikina anashiriki, anaabudu viumbe vinginevyo. Kwa hivyo taraika mbalimbali, qidada, kuna taraika qidada, sawa eh? Tumekuwa njia mbalimbali. Tasimama hapa inshallah. Wabihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.